Kinara wa Azimio Raila Odinga, James Orengo amepinga vikali serikali ya muungano kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga, akisema kuwa hatotimiza ama haitatimiza matakwa ya Wakenya. Orengo aliyezungumza katika mazishi ya Kevin Onyango aliyeuawa kwenye maandamano ya Gen Z alisema lazima haki itendeke kabla ya mazungumzo na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau ana uketo wa taarifa hii.
Joto la kisiasa katika chama cha ODM linaendelea kupanda baada ya migawanyiko kuibuka kuhusu iwapo kiongozi wa chama Raila Odinga anapaswa kuwa kiongozi wa upinzani. Mshirika wa Odinga na gavana wa Siaya James Orengo akienda kinyume na Odinga kuhusu serikali ya muungano ambayo imegawanya muungano wa Azimio. Viongozi wanaosukuma chama cha ODM kujiunga na serikali kando na Odinga ni mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Orengo akisisitiza kuwa lazima haki ya waliouawa kwenye maandamano itendeke kwanza.
We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice.
Na huku kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa akikataa wadhifa aliyopewa uwaziri, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya vilevile amepinga wito wa serikali ya muungano.
Hii mambo ya madialogues zote ni useless. Ndio tunataka wananchi wanasema wanataka action, na ile ambayo wanataka kama rais asipofanya hivyo abebe virako aende nyumbani. Hakuna mambo ya kupembeleza, wanasema punda kwa mteremko.
Vyama vya Wiper na Jubilee vilevile vimekataa nyadhifa zilizotolewa kwao na kupinga serikali ya muungano.
You say that he need to consult. Let him consult the angels and the devils you want to consult. Or for us, we are not body.
Haya yanajiri huku habari zikijitokeza na kudokeza kuwa Rais William Ruto alichelewesha kutaja baraza zima la mawaziri kutokana na misukosuko katika muungano wa Azimio. Apollo Kamau, TV47.